Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze jambo ambalo litaweza kutusaidia tunapokuwa tunahitaji kufanikiwa kupiga hatua kwa watu wakuu kama Mkristo. Baada ya utafiti nikagundua asilimia kubwa ya Wakristo ni maskini, asilimia kubwa ya Wakristo wamekuwa ni wahitaji ombaomba, asilimia kubwa ya Wakristo badala ya kusonga mbele kimaisha wanazidi kurudi nyuma. Na wengi tunasingizia kwamba Kristo anahitaji tuwe watu fulani, labda maskini, labda ndo njia pekee ya wokovu. Lakini kumbuka kuna wahitaji wengi ambao wanahitaji msaada wako. Kuna watu wengi wanahitaji uwabariki ili ubarikiwe. Na Ukristo unasema kwamba unapotoa ndipo unapobarikiwa. Sasa huwezi ukatoa kitu ambacho hauna, lazima uwe nacho. Swali la kujiuliza, kwa nini Wakristo wengi ni maskini? Tunachotakiwa kujua kwamba tunapookoka wengi imani tunaichukulia kivingine. Tunaposikiliza neno wengi tunalitafsiri vibaya. Kwa mfano, neno linasema usijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo mwingine akisikia hivyo, ina maana yuko tayari kutofanya kazi. Lakini kumbuka kuna maneno yanayokuambia asiyefanya kazi na asile. Paulo mbali na kuwa mtumishi alikuwa anashona mahema. Petro mbali na kuwa mtumishi na wenzake walikuwa bado wanavua samaki. Lakini pia Yesu mwenyewe anakuambia anabariki kazi ya mikono yako. Soma Kumbukumbu la Torati 28:12. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini umekata tamaa, haufanyi chochote? Au ukianzisha biashara wewe ni wa kukata tamaa na kuanza kulaumu watu wabaya, wachawi? Hapana. Ngoja nikwambie, watu maadui sio watu wabaya. Mchawi sio mtu mbaya. Hali ngumu sio kitu kibaya, ila kitu kinachotusumbua ni nguvu ya kuweza kuvuka hicho. Na nguvu pekee tunayohitaji ina maana ni Kristo. Kristo, soma kitabu cha Efeso 4 mstari wa 23. Ni lazima tutengeneze maisha yetu ili yawe mapya kwa kumvaa Kristo ambaye alishinda, akateka mateka, akamiliki. Ndio maana ukiona Yesu mwenyewe amezaliwa tu, ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12, tunaona Bwana Yesu mwenyewe analetewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na Yesu hajawahi kupungukiwa hata siku moja, na alikuwa pia akiwasaidia watu wengine kwenye huduma yake. Lakini pia tunaona Hagai 2:6 mpaka 9 anakuambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana na wewe ni mtu wa Mungu, kwa nini unakuwa maskini? Kumbuka kuna neno pia linasema hivi kwamba utashangaa wafalme wanatembea kwa miguu alafu watumwa wamepanda farasi. Hiyo ina maana gani? Ina maana kuna watumwa wanaweza kuwa wanapanda farasi. Hawa ni watu ambao hawajaokoka, lakini sisi wafalme au wana wa wafalme ambao tumeokoka, ina maana tunazidi kuishi maisha ya umaskini. Sasa kuna vitu nimegundua vya msingi. Cha kwanza ni maisha ya dhambi yasiyompendeza Mungu, kwamba tunahisi sisi kanuni za kupata utajiri ni kama kanuni za dunia. Kumbuka dunia kutenda dhambi ni kawaida, lakini sisi kwa Mkristo ambaye umeshaokoka, unapotenda dhambi unaruhusu laana na mikosi kuanza kukuandama na vitu vyako kuharibika. Soma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakwambia hakika ukifata sheria ya Mungu kweli kweli na kufanya yale yote aliyoyaagiza kwenye neno lake takatifu, ndipo hizi baraka zitakupata, kwamba utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tuyajue, tuyaelewe, tuyafahamu na tuyazingatie ili tuweze kupiga hatua na kuenenda kama Yesu anavyosema. Kwa hiyo unachohitaji ni na wewe kwenye biashara kuwa na competition. Usikubali kulegea kwenye biashara. Amini kwamba Mungu aliye upande wako ni mkuu kuliko aliye duniani. Lakini pia lazima ujue hata matunguli hayawezi yakakusumbua. Wengi tunapoona watu wa giza labda wanafanya kitu cha kimwili na kinaleta hofu ndani yetu na tunahisi kama tunafeli. Lakini unapoamini ukatembea na Mungu, huenda unaweza kuona haumuoni, lakini lazima ujue walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 16 mstari wa 6. Lakini pia tujue aliye ndani yetu ni mkuu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kutushinda kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye mahusiano, kwenye kitu chochote. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4. Lakini pia ufalme wa Mungu uko ndani yako, na wewe ufalme wa Mungu unaishi nao. Soma kitabu cha Luka 17 sasa mstari wa 20, 21 na 22. Sasa tunapoanza kuwa na hofu, tunapoanza kuwa na mashaka kama Wakristo, tunapoanza kukata tamaa, tunapoanza kuogopa, ina maana tunaruhusu adui kutuua. Kumbuka siku moja Ayubu aliwahi kusema kwenye neno, kwenye kitabu cha Ayubu 3:25, akasema kile kitu alichokiogopa kilimkuta. Alikuwa siku moja Ayubu anaogopa mabaya asije akamkuta, na ndio aliyokuja kumpata. Lakini pia akasemaje? Kile alichokicha, alichokiabudu ndio kilimpata. Ndio tunaona Ayubu alipendwa sana na Mungu. Kwa hiyo vyote vilimkuta kwa sababu aliviogopa. Unapoogopa wachawi, unapoogopa kufeli, unapoogopa kushindwa kufanikiwa, unapoogopa kuchukua hatua kwenye maisha, kile unachokiogopa ndo kitakachokupata. Ukiogopa kufilisika, unafilisika. Ukiogopa kufanikiwa, unaweza kushindwa, au unaweza kufanikiwa, lakini ukiogopa kufeli, unafeli, kwa sababu kuna vitu utavifanya bila ujasiri. Sasa kwenye maisha, tengeneza ujasiri. Jua hii dunia kupata changamoto ni kawaida, kupitia majaribu ni kawaida. Kwa hiyo kusema upambane uwe perfect, yani uwe perfect, yani uwe sahihi muda wote, ndio kitu kinachowaharibu watu wengi. Kumbuka, uwe tayari kutoka kwenye maeneo yako ya kujidai. Kutoka kwenye maeneo yako ya kujidai ni pamoja na kuruhusu ku be a risk taker, kuweza kuchukua hatari na kufanya kitu bila hofu, bila mashaka, ukiamini kwamba Mungu yupo upande wako na bila kuogopa chochote, utafanikiwa. Mimi nikutakie safari njema ya mafanikio, nami nakubariki kwa jina la Yesu. Mungu akafungue milango, ukapate baraka za mara mia, ukafanikiwe na kustawi, na ninakupa hii ni sure deal, utafanikiwa. Nimekubariki kwa jina takatifu la Yesu Kristo, na Yesu ameachilia neema yake ndani yako, na Roho Mtakatifu atatembea na wewe, Baba atakusaidia, na Bwana wetu Yesu Kristo aliye mtakatifu atakulinda, na hakuna adui atakaye kushinda kuanzia sasa. Nawapenda. In Jesus name, shalom.